Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na somo la nguvu za kiume. Somo hili wanafunzi wengi walishaniomba, babu toa dawa nguvu za kiume, toa dawa nguvu za kiume. Japo nilishafundisha nyingi, lakini dawa haziishi. Na madawa, kila ugonjwa, kila tabia ina madawa yake zaidi ya 1000. Kwa hiyo na ndio maana unaambiwa uganga ni bahari. Sasa basi, leo nimeamua kuja kufundisha dawa hii. Ni simple, lakini ni dawa ambayo ni nzuri sana kwenye maswala haya ya nguvu za kiume. Kwa hakika kama utaitengeneza vizuri, hata mgonjwa wa kisukari dawa hii lazima ifanye kazi. Wewe binadamu ambaye umelogeka, wewe binadamu ambaye mwenye maradhi mengi, basi hii lazima ifanye kazi. Kinachohitajika, nunua karafuu, karafuu Zanzibar, zile karafuu wanazotia kwenye chai, kwenye vyakula, ndo ninazozizungumzia mimi. Pata karafuu, pata ubani mashtaka, pata na mbegu za figiri, pata na tangawizi ya unga, pata na pilipili mtama au pilipili manga, pata na hurijani. Hii ni dawa ya Kiarabu, unaenda katika maduka ya dawa za asili unaweza ukaipata. Pata kitu cha mwisho kinachoitwa asali ya nyuki. Kwa watu wa Tabora wanajua asali ya nyuki ni nini, na imani hakuna mtu asiyefahamu asali ya nyuki. Hizi dawa zote unazichanganya pamoja. Kama dawa zingine ulipata za tunda, basi utatwanga pamoja, yani utazisaga upate unga, na utachanganya hizi dawa ujazo sawa. Kama vijiko vitatu vitatu, basi dawa zako zote unahitajika utie vijiko vitatu vitatu. Kama dawa zako ni vijiko viwili viwili, kwa hiyo utachanganya kemiko zako zile kwa usawa. Dawa zako zichanganye kwa usawa. Baada ya hapo chota kijiko kimoja cha chai, tia katika asali yako hiyo ya nyuki. Asali iwe robo lita, yaani milzi 250, utatia umo dawa yako. Baada ya hapo utachanganya vizuri hiyo asali yako na dawa, aidha utie kijiko kimoja na nusu au kijiko kimoja kamili kutegemea na nafasi yako. Baada ya hapo hiyo dawa ukishaichanganya vizuri kabisa, unahitajika huo unalamba ujazo wa kijiko kimoja asubuhi, ujazo wa kijiko kimoja jioni, ujazo wa kijiko kimoja asubuhi, ujazo wa kijiko kimoja jioni kwa muda wa siku 7. Na dawa yako kama ikiisha kabla ya siku 7, basi tengeneza tena ile dawa yako iliyobakia, unachota ujazo wa kijiko kimoja, unanunua asali yako, unatia mfumo kama mwanzo nilivyokuelekeza. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atakujalia, na dawa hii inaimarisha uume na kukomaza uume na kuinua uume kisawasawa kabisa na kuto kuwahi kufika kileleni. Dawa hii itakufanya usifike kileleni kwa wakati. Kwa hiyo hii ni mzuri kweli kweli, tumia mwanafunzi wangu, nimetoa kama sadaka. Naomba na wewe usisahau kusubscribe. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa Baa Gaddafi zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.